11 to 12, lakini wacha nianze na Matthew 7:7, kwa maana kuna watu ambao hawako kwa Samuel, wako katika Matthew, na Mungu ameniambia nishughulikie hayo mambo mawili. Praise the name of the Lord. Wale wako nyuma mnanisikia? Kama mnanisikia, tusalimiane wale wako nyuma. Hebu semeni haleluya na sauti. Yeah. Okay, kama mnanisikia, Bwana wabariki sana. Bible inasema nini, Pastor Ben? Ama imewekwa tayari? Kwani kitu yetu ilienda wapi? Leo kuna shida ndio jibu. Eh? Ama mwenye hiyo kazi hayuko leo. Okay. Matthew 7:7.
Inasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa.
Aha. Okay. Nataka kuyanena hayo mambo matatu kwa dakika chache, alafu tuende katika kitabu cha Samuel. Maishani haya ambayo tulio nayo, lazima mtu ajiite mkutano na uanze kuangalia maisha ya watu wale wengine. Bwana atukuzwe. Nitũraiguana? Ndarikana nũugaga ũguo. Mwathani arogocwo. Ambia mwenzako lazima ujiite mkutano. Praise the name of the Lord. Lazima ujiite mkutano na uangalie maisha ya watu wale wengine vile yalivyo, alafu uweze kuelewa na kujua ya kwamba wanayemuita baba hata wewe haumuiti anko. Uko pamoja? Kwa hivyo aliyefanikisha maisha ya Pastor Ben, yeye Pastor Ben anamuitanga baba. Na ukiangalia siku ya leo, tumie Pastor Ben kidogo. Pastor Ben, kuja hapa nikutumie kidogo. Bwana atukuzwe. Ambia mwenzako tunakuja kwa neno. Praise the name of the Lord. Ukiangalia Pastor Ben, wacha tuanze kule juu. Hii nywele wa mama. Bwana atukuzwe. Hebu niulizie kama kuna mtu ako karibu. Unajua kuna wanaume kama Pastor Nicholas ameoa, eh? Amen. Wale wameoa unaweza muuliza hii nywele unafikiria ni pesa ngapi kwa kichwa? Halo? Halo? Okay. Ninaomba kusikia kutoka kwenu. Nywele mnaona ni kama ni ya pesa ngapi? Ha? Eh? Eh? Kuna watu wanasema 10K na mimi nishangaa. I have my friend ambaye siku moja alikuwa amevaa nywele kama hii na aliniambia ni ya 50,000. 50? Hebu ambia mwenzako zipo. Praise the name of the Lord. Sasa ukiangalia Pastor Ben, hii nywele yake ni ya maelfu ya pesa, sio ya mamia. Praise the name of the Lord. Ukiangalia ako na mkufu hapa, chain na hizi ya mbao. Kuna watu wako na chain. Hebu angalia mwenzako kama ako nazo. Kuna watu wako nazo. Kama anako nayo namuuliza unaendeaga wapi? Praise the name of the Lord. Yaani ukimwangalia Pastor Ben hata ile kuwa wacha hivyo, angalia mbali. Bwana atukuzwe. Kwa hivyo ukiangalia huyo mama hata vile amevaa ni kusema ya kwamba kabla hata hajavaa ana plan vile atavaa. Lakini kuna watu wanavaa tu wavae. Angalia mwenzako vile amevaa. Vaa tu kuna watu. Na sijui kana kwamba unajua even Bible inasema ya kwamba usiwahi vaa nguo ambayo haimatch. Bible imekataa. Sasa angalia mwenzako na uangalie paka kiatu kama ina match.
Amen. Praise the name of the Lord. Umemwangalia? Mcheki, tumesema tuangaliane, mcheki, mcheki. Cheki vile amekaa. Praise the name of the Lord. Haya, sikia. Mungu yule ambaye amebariki Pastor Ben akafika hiki kiwango, huyo ndiye Mungu wako. Praise the name of the Lord. Mungu ambaye amesaidia Pastor Ben hakusimama kwenye stage akija asubuhi, alichukua tu funguo akagurumisha gari na akaja akaipaki pale. Na ni mwanamke kama wewe, wamama mnaweza mkabarikiwa. Amen. Kama huyu ni mama mwenzenu na yule amembariki ni baba yenu, mnaweza mkamwambia baba, nitendee kama vile umetendea Pastor Ben. Inawezekana. Kwa hivyo kile unafaa kufanya ni kuangalia kwanza maisha ya mwingine. Unasikia wivu, ambie mwenzako sikia kiondo, na hiyo kiondo ikufanye uingie katika maombi, umwambie Jehova, hata mimi nipee, hata mimi nibariki. Na Bible inasema ombeni mtapewa. Praise the name of the Lord. Bible inasema ombeni mtapewa. Hey, angalia mwenzako mwambie itisha gari Bwana. Praise the name of the Lord. Eh? Hebu angalie muulize, utaenda kama mifugo muda wa miaka ngapi? Ndio itana huko wewe. Siongee na mtu. Muulize uko robi akataja, utaenda kama mfugo. Eh? Na wewe Bwana atukuzwe. Kwa hivyo Bible inasema ombeni mtapewa. Praise the name of the Lord. Kama Jehova ameinua Pastor Ben na amemfikisha hapo, hata wewe anaweza. Inua mkono, sema anaweza. Sema anaweza. Mpe Yesu shangwe na vigelegele. Bwana atukuzwe. Praise the name of the Lord. Even the ring, ukiangalia ile ring amevaa. Acha niachane na mambo mengi. Mungu aliyemtetea. Mungu akubariki. Na unaona, hebu angalia hivi kidogo waone. Angalia hiyo ring. Hiyo inaitwa nini? Eh? Earring. Ni earring nilikuwa nimeacha. Unajua shida ni vile ambavyo kuna siku nilienda bio, ilikuwa lunch. Nilienda bio nikule lunch nirudi shule. Nikapata hakuna lunch na hata mama hayuko. Si kurudi, ear ilipitia hapo. Praise the name of the Lord. Lakini nilishika ring. Praise the name of the Lord. Kwa hiyo hii earring, ukiangalia hii na uangalie kiatu ina match. Ni ya purple na kiatu ni ya purple. Haya. Haya, haya, haya. Kuna watu wako na earrings. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Wapendwa, the time is coming. Kama tutakuwa waombaji, hata sisi tutapewa. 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 Bible inasema ombeni mtapewa. Hallelujah. Hii mikono hata uko nayo. Hebu onyesha vile unashikaga step. Oh my God. Praise the name of the Lord. Hebu angalia mwenzako, mwambie hii mikono Bwana. Eh? Mwambie hii si ya fair. Kila wakati ni fair, fair, fair. Mwambie hata wewe unaweza shika steering. Praise the name of the Lord. Inua mkono sema Jehova unaweza.
The name of the Lord. Yaani unavaa, unajua nilikuja kuona Pastor Beth, unaweza ukakaa. Mungu akubariki. Pigeni makofi mazuri. Nilikuja kujua mtu akishabarikiwa si kuringa. Unaweza vaa nguo kama tano ukitoa. Amen. Maana kama hujaambiwa na mtu uko smart, wewe ndio unajiambianga uko smart. Kwa Mungu Yesu Kristo. But kuna watu ambao anavaa tu anachomoka. Mpaka ingine alinunua hata hajui vile inakaa. Yeah? Anauliza mtu, na hujaniambia vile hii nguo inakaa. Na ndiye alinunua. Yeah? Na hujaniambia vile inaonekana na hiyo kiatu, na ndiye alinunua. Praise the name of the Lord. Hebu angalia mwenzako mwambie kwanza. Hebu mwambie vizuri, mwambie kwanza kabla hujatoka, jiangalie mwenyewe. Mwambie nikiwe. Mwambie hapana sumbua watu. Yesu shangwe na vigelegele. Kwa hivyo Matthew 7:7 usiwahi sahau. Ombeni mtapewa. Ukiona kigari kizuri, omba Mungu. Mungu anajua zile njia atapitia. Kama ni kazi atapeana ingine, atapeana. You know, kuna maombi unaweza omba leo, Mungu abadilishe kazi yako. Ukiona Mungu abadilishi kazi yako, habadilishi mshahara, maombi yako bado haijagonga mahali. Unafaa uombe mbingu isumbuke. Praise the name of the Lord. Unafaa uambie Mungu kitu ya kwamba this year nataka kuwa na milioni zangu kadhaa. Mungu angalia aone milioni kwa hii kazi lazima nijipange. Amen. Mungu anajipanga alafu anakuweka kwa position ambayo italeta hizo mamilioni. Ah, pia mwenzako omba utapewa. Mwambie tena. Tena. Mimi sitaki ya sahau. Shika yeye hapa usukume kidogo, hata kama humjui, mwambie kwa nini ulikaa na mimi, mwambie omba utapewa. Tena. Nyumba nzuri, gari nzuri, pesa mingi, baraka. Tena. Mwambie kuna watu hawajashika Mungu. Find me 2000. Ama ukuje hapa uhubiri na Kiingereza. Haya, shika yeye. Wewe umeshika nani? Hii wewe. Mwambie ni Matthew 7:7. Unasema na nguvu, mwambie ni Matthew 7:7. Omba utapewa gari nzuri. Nasema umwambie utapewa nyumba nzuri, pesa mingi, biashara poa, mzungu. Kwa nini? I have a father who never ever fail me. I have a father who never ever fail me. Jesus is my father who never ever fail me. Rock of ages who never ever fail me. I have a father who never ever fail me. I have a father who never ever fail me. Jesus is my father who never ever fail me. Rock of ages who never ever fail me. Praise the name of the Lord. Hata kufeli ukiomba. Amen. Sasa imagine. We imagine. Mungu abariki Fred na mzungu. Unaona kutakuwaje? Praise the name of the Lord. Unajua niliona kwa simu yangu, sijui ni kwa YouTube, Amen. Watoto wa mzungu waliona mtoto Mwafrika mweusi, walianza kumfanya hivi, waangalie kama ni mtu ako hai, mpaka wanaguza. Hebu ambia mwenzako, protocol inaweza vunjwa na inawezekana. Praise the name of the Lord. Sijasema tu mzungu aolewe ama aoe. Mungu anaweza kukupatia support kutoka kwa mzungu. Praise the name of the Lord. Sema inawezekana. Sema Jesus. Kwa hivyo today, si nikupatie dakika 2 tu uombe na Mungu akupatie. Lakini usiombe mambo ya kawaida. Amen. Hallelujah. But the problem ambayo tuko nayo ni kuwa maskini huku. Ambia mwenzako tajirika huku. Yaani unapata ya kwamba mtu, hey, unajua kuna watu hawawezi lala usingizi akijua kuna 10,000 kwa nyumba. 10,000 tu. Hata akisikia paka ishiagirwo imekujiwa. Praise the name of the Lord. But mimi nataka Mungu akuinue kiwango ya kwamba hata ukiwa na 100,000 utatembea kama ni shilingi 10 uko nayo na utakuwa sawa in the name of Jesus. Hallelujah. Yaani ujue ya kwamba lile neno tulihubiriwa na Pastor Ben, Mungu atakulinda utokapo na uingiapo. Ukiwa na pesa, ukiwa na mamilioni, ukiwa na maelfu, ukiwa na gari nzuri, ukiwa na TV haikusumbui, ukiwa na mali haikusumbui. Wewe lazima uende, maana unajua Jehova atalinda mali yako. Sema yes. Haleluya. Kuna watu ambao shida ni ya kwamba mawazo yao haijatajirika. Ya kwamba hata ukipewa kitu unashindwa, sasa hii nyumba nitaacha na nani? Amen. Bado ukitoka unaambia neighbor, na hujui neighbor ndiye mwizi, uniangalilie. Na neighbor anajua, anakuuliza kwani umeenda mahali? Anakuambia nitarudi tu jioni saa 12. Anajua kabla ya saa 12 nitakuwa nimechora na mimi nitachomoka saa 9. Nitakwambia niliangalia kutoka asubuhi mpaka sasa. Hata ukipata kitu haiko anakuambia na nimetoka tu hapa saa 9. Na ni wewe ulijitangaza. Praise the name of the Lord. Ambia mwenzako tajirika huku. Praise the name of the Lord. Hata ukitoka hautaambia neighbor. Unajua your protection and your security inatoka heaven, haitoki kwa neighbor. Sema yes. Sema yes. Mpe Yesu makofi mazuri. Amen. Hebu ambia mwenzako, pia mwenzako kidogo, huku na huku na huku na huko kama mawimbi, upendo wa Yesu. Huku na huku na huku na huko, upendo wa Yesu. Muonyeshe huku na huku na huku na huko, upendo wa Yesu wanitu. Shangwe na vigelegele. Kwa hivyo sisi hatuna shida. Mungu atubariki, maana akitubariki atatupatia na security pia. Praise the name of the Lord. Hatutatembea kama tukiangalia nyuma, hapana. Mtu ambaye anajua ako na security anaenda bila kuangalia nyuma. Lakini ukiona mtu anaenda akiangalia hivi, jua ya kwamba hana security. Amen. Praise the name of the Lord. Andũ arĩa mehokete Ngai matiĩhũgũraga. Amen. No arĩa kwanja Makomaga. Amen. Mpaka Bible inasema ati Mungu anawabariki wakiwa wamelala. Wewe soma 127 verse number 2 utasikia. Ngai etagĩrĩra makome wakati wamelala anawabariki. Hebu ulize mwenzako, wewe unalala? Mwambie kuna baraka zinakujanga ukiwa umelala. Praise the name of the Lord. Na kuanzia leo uelewe hivyo. Kwa hivyo neno ni hili, ombeni mtapewa. Bwana atukuzwe. Alafu pia akasema ya kwamba mtafute mtapata. Bible inasema mtafuteni Mungu maadamu apatikanapo. There is time unasikiaga ya kwamba Mungu yuko mbali sana. Wale waombaji tunajua hivyo. Hata unaweza enda kwa mlima. Kuna wakati ambao tulienda kwa milima mitatu tukitafuta Mungu. Tulianzia na mlima mwingine uko pale unaitwa Olive. Amen. Uko pale Limuru. Tukaenda tukaita Mungu, Jehova, unasikia imegonga imerudi. There is time mtu unasikiaga maombi inagonga inarudi. Unasikia hii hakuna mahali inaenda. Wale tulikuwa nao tukaambiana huku ngaita huku Mungu hayuko, tukatoka kaenda ingine iko hapa Ruiru. Tukaingia, kamwambia Bwana tumekuja. Akatuambia siko area. Bwana asifiwe. Tukatoka. Sasa yule alikuwa ametubeba na gari yake, maana sisi ndio tulikuwa tunasikia roho, yeye alikuwa dereva wetu. Tukamwambia na sasa tumeamua tutaenda Katoroni leo. Akatuambia na nyinyi siwapeleki. Bwana asifiwe. Na sisi tukamwambia kwa sababu tumeamua tunaenda. Alitutupa kwa barabara, tukaenda Machakos, tukachukua matatu. Hapo ndio tulijua Wakamba wana viuno. Haleluya. Wakamba wana nini? Wana viuno. Wapendwa, tuliingia kwa gari kutoka bus station mpaka Machakos, nyimbo za Katito. Yeah? Hao watu walikuwa na dance mpaka unafunga macho, unafungua tena, unafunga, unafungua tena, unaangalia, una Huh? Na unajua Mkamba na kuimba kwanza akianza hapa. Amen. Tulifika tukaambiaga ya kwamba uliona. Kwanza ilikuwa kutubu kwa sababu ya kuona. Lakini hata ukifunga macho unaona tu Mkamba pale Katito. Hata ukifunga macho kuomba unaona Katito tu ako mbele, Katito ako mbele. Mpaka mwenye kukosa kutupeleka tulimpatia jina Katito. Mpaka wa leo tunamuitaga Katito. Bwana atukuzwe. Haleluya. Lakini tulipofika Katoroni, kuingia tu Katoroni, tulisikia presence ya Mungu imeshuka. Bwana asifiwe. Na kuna kitu ya rafiki yetu tulikuwa tunaombea, ilikuwa mpaka imewekwa kwa gazeti, ilikuwa iuzwe. Tulipoenda kwenye huo mlima, tukaambia Mungu tumekuja kwa sababu ni wewe ulisema utabariki mtu huyu na hii, na sasa imesemekana lazima iende na adui. Praise the name of the Lord. Tukaambia Mungu, hii mipango tumekuja tukuombe uicancel, hata kama imewekwa kwa gazeti. Amen. Mungu akatuambia, nitawaondolea hiyo aibu, maana ni mimi niliyesema. Praise the name of the Lord. Baada ya maombi tukarudi, mwenye kuweka kwenye gazeti akasema ya kwamba siuzi, nimeiachilia kwako. Bwana atukuzwe. There is God in heaven. Pe Yesu makofi mazuri. Kwa hivyo there is time, ama kuna mahali unaweza kuwa unatafuta Mungu, unasikia hasikii, haitiki. Bwana asifiwe. Sisi na my sister dada Irene hapa ni manabii, si waga tunachukua line kama sasa hii Irene ako hapo, ndongo haiko shole shasti umeambiwa yote ni kunyamaza tu, akinyamaza. Bwana asifiwe. Ama zako bado akiwa hapo, Mungu anamnenea. Praise the name of the Lord. Na mimi Mungu pia huninenea, lakini kuna areas tunaweza enda. Dada yangu, dada yangu, unajua hivyo, unaenda hata shetani kuongea, wacha Mungu, hata shetani ananyamaza.
Akaona Mungu haongei, aliambia shetani, wewe ongea, utuambie nini kinaendelea huku. Amen. Maana Mungu amenyamaza. Aliambia shetani, Shetani ongea, wewe utuambie nini kinaendelea huku. Maana Mungu haongei. Bwana asifiwe. Shetani akaanza kuongea. Ni mimi nilimloga, nilipitia si kitu fulani, nikasema oh, kumbe Mungu akinyamaza shetani anaweza ongea. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kwa hivyo Bible inasema tutafute Mungu maadamu anavyopatikana. Wakati unasikia kuna breakthrough, omba wakati huu. Wakati unasikia uko na uraigua wina miaki ya kufanya jambo fulani, lifanye kwa wakati huo in Jesus name. Pe Yesu makofi mazuri. La mwisho, ili twende kwa hii, maana hii ni Samuel itakusaidia kuomba. Ya mwisho ndio hii. Bisheni mtafunguliwa. Jana Mungu akimnenea hili neno amenikumbusha jana. Jana nilikuwa na rafiki mmoja wa wasikilizaji wa redio ya Inooro. Akaja hapa tukaongea, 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 kuna mambo tuliongea, halafu tukaomba. Tuliongea masaa kama 3. Hatukuwa na haraka. After kuongea tukaomba. Akaniambia kwamba haya, na unajua hivyo vyote tumeongea hatujajuana. Nikamwambia najua. Nikamwambia lakini kwa simu yangu nimekuandika mamu wa pande fulani. Akaniambia sasa tujuane. Bwana asifiwe. Amen. Mama akaniambia mimi ni mfanyabiashara, mimi ni mkulima, mimi Bwana asifiwe, tena ninafanya kazi. Kamwangalia nikamuuliza, na unafanya kazi wapi? Maana vile amekaa. Haleluya. Akaniambia mimi ni lecturer KU. Kaangalia lecturer, nikaangalia lecturer huyu mwingine wa pande hii. Bwana asifiwe. Kasema surely there is God in. Praise the name of the Lord. Sasa aliniambia hivi, hii ndio nimekuja kwa bisha utafunguliwa. Alipomaliza shule na akawa anahitaji kazi, alikaa sana bila kazi, na watu wakaanza kuongea juu yake, ameokoka na mpenda Yesu na ni mhubiri pia, lakini ameniambia kwamba na ni mama. Amen. Aliniambia kwamba Mungu alimtokea one day akamwambia, kama hautatoa sacrifice nikufungulie mlango wa kazi, utakaa hivyo. Praise the name of the Lord. Ananiambia kwamba kuna savings zake alikuwa amesave kwa miaka kama 5, na kuna kile alikuwa anataka kufanya. Mungu akamwambia anataka hiyo na anataka yote. Ambia Mungu nduhana ũguo, ndũngĩrĩa irio cia mwana no nine. Huwezi kula chakula ya mtoto na umalize. Bwana asifiwe. Kamwambia tutagawana. Akaenda akagawa, akapeleka sehemu kwa nyumba ya Mungu. Mungu akamwambia rudia ile ingine na mimi nikubariki. Alikuwa ananiambia hakubishana na Mungu, aliendea akapeleka kwa nyumba ya Mungu. Ndio Mungu akamfungulia huo mlango wa kuwa lecturer. Praise the name of the Lord. Na amefanya mambo mengi sana akiniambia. Nataka nikwambie nini siku ya leo? Kuna milango mingine katika maisha yako itafunguka juu ya sacrifice. Praise the name of the Lord. Yaani wewe mwenyewe ujiangalie useme ya kwamba hata mimi ningetaka kufika pale, lakini pale unataka kufika kuna mlango hapa. Huu mlango ndio Mungu anakuambia bisha, utafanya nini? Utafunguliwa, ndio uweze kwenda pande ile ingine. Kwa hivyo ili uende pande ile ingine, kuna wakati ambao Mungu atarequire kwako sacrifice. Mungu atahitaji sacrifice. Amen. Hai. Usalimia mwenzako na mkono na usiachilie, mwambie wewe kuna milango mingine kama hutatoa sacrifice haitafunguka. Hebu mwambie tena. Aha. Aha. Aha.
Mwambie na Kikwenu. Haleluya! Mungu akaniambia wakati ambao alinipa hili neno, waambie watu wengine ambao wako holiness, mimi sina shida, waingie mahali wanataka, lakini lazima wao wenyewe wajue. Unajua my friend, Sara ama tuende kwa Hana. Hana alikaa akaona ya kwamba kwa nini Mungu huwapa wale wengine watoto na mimi sina mtoto? Bwana asifiwe. Hana akasema, mimi nataka huu mlango ambao watoto wanapitia ndani ya tumbo yangu ufunguke. Alienda mbele za Bwana akaanza maombi, omba utapewa. Alafu akamwambia Mungu, na ukinibariki huyo mtoto nitakupatia. Praise the name of the Lord. Kaweka nadhiri mbele za Bwana. Lakini kuna wengine sio nadhiri, lazima kwanza upeleke nini? Sacrifice. Kuna watu wanataka promotion na Mungu apeleke level za juu sana, lakini Mungu anaitisha sacrifice. Elezea mwenzako nini hiyo? Mhubirie kidogo, dakika moja tu mhubirie, mwambie sacrifice ni nini. Eh? Atemeri kwa. Amekwambia ni nini? Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Shangilia Yesu. Wacha nikupe mfano. Wacha nikupe mfano. Hebu Alex kuja hapa na ukimbie. Alex Mûirûrî, hata kama umepigiwa sana, angalia mtu ambaye vile anatembea. Kimbia, kimbia, si kutembea, kimbia. My God. Na kienda jioni ununulie mke wako kuku. Amen. Amefanya kazi nzuri. Si mnaona huu jeshi amepikiwa? Amen. Yeah. Na hatutalinganisha wengine wale. Tumalizie hapo. Praise the name of the Lord. Sasa Alex, I remember wakati ambao yeye alisoma na akagraduate, maana huyu amesoma. Na umesomea nini?
Procurement and logistics.
Hebu aambie sishiki vizuri.
Procurement and logistics.
Oh, hiyo amesema. Hiyo amesomea. Sasa wakati Alex alimaliza kazi, alikaa kwa muda sana bila kazi. Akaajiriwa, alimemba kazi ya mkahawa ilikuwa Thika, alafu kazi ikaisha. Bwana atukuzwe. Alisema alivunjika moyo hata akiwa amesoma hivyo. Nilimpata mahali, niseme ama nisiseme, utanipatia 1,000 ama oh. Anasema kuliko 1,000 afadhali niseme. Praise the name of the Lord. Kwa sababu ya kukipa, I remember nilimpata mahali huyu na marafiki wengine akikula miraa. Bwana atukuzwe. Nikaambia Jehova, kama vile uishivyo, sijui sana Alex, lakini kupitia Buru ninaomba umhurumie Alex na mpatie njia. Alex akaja huku Nairobi, kaanza kuhudumu hapa kwa Holiness. Bwana asifiwe. Huyu Alex, Pastor John akamchukua, wakaanza kupaka rangi. Si ulimpatia kazi? Akawa mtu wa mkono. Na unasikia amesomea nini?
Procurement and logistics.
Yes, tukifika hapo unasema. Bwana asifiwe. Akakaa yeye akawa mpaka amequalify, ametoka kwa mtu wa mikono amekuwa fundi. Na mdosi wake ni John Kani ambaye yeye alisomea.
Sijui sana nilisomea nini, maana nimeenda kumuuliza akacheka. Bwana atukuzwe. But kwa hizo pesa ambazo yeye alipata, I remember I sacrifice, alileta 10,000 hapa kwenye altar, akaniambia, "Dad, nimetoa hii, Mungu anipatie kazi kulingana na masomo yangu." Ni mnanyita kwa gani? Nimetoa hii, Mungu anipatie kazi kulingana na masomo yangu. Leo hii John sio mdosi. Right. Mungu alimbariki na kazi kulingana na masomo yake. Amen. There is time tulimtembelea na John huko anafanyaga kazi. Na huyu mtu ni mkubwa. Kai, huyu ni mkubwa. Alituambia tuingie, tukaingia. Mnapitana huko na Wahindi na hawezi kuambia kitu. Mdosi ako mbele. Ako mbele. Bwana asifiwe. Alafu nikaona ameenda kwa wanaume wengine hapo. Anawaambia kwa nini hizi vitu zimekaa hivi, hii ikae hivi na hivi. Yeye kazi yake ni kutembea na kalamu na karatasi, anaangalia, anaita mpaka nikamisi kusoma. Praise the name of the Lord. But niliambia John Bolo tukitoka huko ya kwamba nimekuja kuelewa watu wale wamesoma sana wanafanya kazi kupitia mawazo, lakini mtu ambaye hakusoma sana ni mikono. Mikono. Maana niliangalia vile yeye anatembea huko na kalamu, amen, na wale wengine ni mikono kuinua na wengine kushuka. Hebu uliza mwenzako, yako inakuwa ya hapa ama ya hapa? Praise the name of the Lord. Kwa hivyo my son, nimekuita niwaambie kwamba ili Jehova afungue mlango, sio ya kwamba uko umesoma, ulikuwa umesoma na ulikuwa umeapply kazi mahali kwingi sana, lakini hizi kazi haziko zinapatikana mpaka wakati alijua ya kwamba ili huo mlango ufunguke lazima nitoe nini? Sacrifice. Nigeukie mwenzako muulize, uko utakaa tu hapo. Amen. Kwanza kama umekaa na kijana na unaona amekoma, muulize, wewe utaoa lini? Si utoe sacrifice wewe. Eh? Unakaa na mtu na ukimwangalia hivi unaona hana gari, hebu muulize, utaenda miguu mpaka lini wewe? Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Hebu angalia mwenzako, muulize, utakaa hivyo mpaka lini? Hallelujah. Na sacrifice aliyoitoa hakumaliza, I think one month, Mungu akambariki na kazi. Praise the name of the Lord.